Iko hivi, kuna mjasiriamali mmoja alikuwa ameajiriwa na taasisi ya serikali, ameajiriwa full time, maana yake anaingia asubuhi mpaka jioni, anatoka zake jioni.
Ndio.
Akaamua kufungua biashara ya duka la chakula.
Mm.
Alipofungua biashara ya duka la chakula, akatafuta kijana wa kuuza pale, akaweza kudumu naye kwa muda mrefu, na hata baadhi ya watu tukasikia pembeni wanasema jamaa amedumu sana huyu mfanyakazi.
Ndio. Ndio.
Sawa, kadumu naye takriban kama miaka 8 hivi ama 10 naenda.
Mm. Sawa.
Sawa.
Mm.
Sasa katika kudumu ile kijana, yule kijana bana, duka na akaweza kulimaintain, yani duka lile likawa linafanya vizuri, wateja wapo, duka limejaa vizuri vile, jamaa anachukua kama ni faida yake kidogo anaondoka nayo.
Ndio.
Lakini sasa ile duka yule bwana akawa na akamtambulisha kwenye, kwa sababu inakuwa busy kazini, yule kijana dukani akawa anamtambulisha kwenye ile maduka ya jumla ili kwenda kuchukua mzigo.
Yeah.
Maana kama kuna mzigo umeisha, anachukua pale malikauli, unakuja huku kwa jina la bosi sasa. Alafu anaendelea kufanya nani?
Mm.
Biashara. Sasa imeenda ile.
Ndio.
Baadaye pakapita rumors. Bana, yule dogo kafungua duka lingine.
Ndio.
Kasikia maneno na yeye. Akabidi afuatilie. Kweli bana, yule kijana bana amefungua duka mtaa wa pili yake, kama wa pili au wa tatu. Kaenda kufungua duka the same vile vile. Ile duka lilikuwa kama lina frame mbili. Na yeye akaenda kufungua duka the same vile frame mbili. Yaani the same vile, akakopi, akapaste kule.
Sawa.
Akawa sasa kule duka la jumla anachukua malikauli.
Ndio.
Anachukua bidhaa malikauli. Akichukua malikauli anazidisha. Kwa hiyo nyingine bidhaa zingine zinaenda huku, bidhaa zingine zinakuja duka la bosi wake.
Kwa hiyo kama utachukua unga viroba viwili, kimoja kinaenda huku, kimoja kinaenda kwenye duka lake.
Kimoja huku.
Mm.
Basi jamaa akawa anafanya vile. Duka la huku sasa likakua. Yeye akatafuta kijana kutoka kijijini, akamwambia, akamweka duka la kule. Alafu akaenda duka la bosi wake, mambo yanaendelea. Bosi kujua sasa. Umeniibia yeye. Ikabidi ya claim ile duka, akasema umeniibia na ile duka ni la kwangu, anataka ile duka la kwake. Kuvutana vutana. Dogo akamwambia mimi duka la kule sio
Sio la kwako.
la kwangu. Akamwambia sasa kama sio la kwangu nilikuwa nakopa kwa jina langu.
Mm.
Akasema nilikuwa kwa sababu wameshanizoea hawa ndio maana wananipa, lakini sio kwamba nilikuwa nakopa kwa jina lako. Na hata kama nilikuwa nakopa kwa jina lako hatudaiwi, muulize mwenye duka la jumla kama anadai, yeye anadai duka la kule. Kuuliza bwana akasema sisi vizuri
Kwa hiyo kule ameseto vizuri, lakini ametumia jina la bosi kuanzisha,
wa huku duka lingine kule. Na kule kaweka mfanyakazi, akamchukua ndugu yake kutoka kijijini kamweka kule.
Fanya kazi.
Sasa bosi akasema ikabidi aanze kuambia lile duka ni la kwangu, anataka sasa kulichukua. Lakini sasa mwisho wa siku ikawa vurugu vurugu, polisi wakaenda.
Zaidi ya
Polisi sasa ushahidi uko wapi kwamba lile duka ni la kwako?
maanake hamna
Hakuna, hamna uhusiano.
hamna ushahidi.
Duka akasema mimi duka sio la kwangu, ni la mdogo wangu.
Ndio.
Yeye katoka huko kijijini kauza si ng'ombe, tukaja kufungua sio la kwangu.
Mm.
Sasa mwisho wa siku akamtimua. Akamtimua zake. Wewe ungekuwa ni wewe ungefanya. Ungemwacha kwamba endelea na biashara hii ama ungemfukuza? Yaani unasema ungechagua ni emotion ama ungechagua maendeleo?
Maendeleo, progress.
Wewe ungechagua nini?
Du. Hayo msikie mo.
Mwana.
Mimi nimesikiliza kwa makini na kitu ambacho unaweza kujifunza kutoka hapo
Mm.
ni kwamba wewe hujaibiwa, sawa?
Mm.
Faida uliokuwa unaipata ni faida ambayo ulikuwa unaridhika nayo. Cha pili, hakuna upungufu wa mali katika mali zako, umeshaona?
Hakuna kuta upungufu wa.
Mm.
Na mtu ambaye umemweka umekaa naye zaidi ya miaka 8, kama story nimeisikia vizuri, zaidi ya miaka 8.
Mm. Mm.
It means zaidi ya miaka 8 kakutengenezea hela nyingi sana, hata kama akikuwa anakupa shilingi 10,000 10,000 kila siku, ukipiga 10,000 10,000 mara miaka 8, yani ni pesa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza cha kuangalia baada ya wewe kupata hizo 10,000 10,000 za miaka 8, yeye kapata nini? Si tunaelewana kwanza hapo?
Mm.
Lakini kitu kingine cha kugeuka, mimi mfano ningekuwa ndo mimi sasa ambao ninajibu swali sasa, ningemtoa ofisini kwangu kama mfanyakazi, kwa sababu tayari hiyo ni competitor.
Mm. Okay. Mm.
Ni competitor.
Mm.
Umeona?
Ungemtoa kama mfanyakazi afu unamweka kama nani?
Ningemtoa kama mfanyakazi, ningemweka kama partner Biashara. Awe na ofisi yake, anitafutie mtu ambaye anaweza kusimama kwenye ofisi yangu, kwa sababu yeye alimpata mtu ambaye anasimama kwenye ofisi yake na inafanya vizuri. Sio, unanielewa? Hapo umenielewa kwamba yeye kaweza kumpata mtu ambaye anaweza kusimamia ofisi yake inafanya vizuri na alisimamia kwako mpaka amepata ofisi nyingine. Kwa hiyo ningemchukua yeye kama mtu ambaye ndio msimamizi. Tuassume as wewe una recruit watu, tuassume unatengeneza kama manager pale. Manager Angekuwa manager.
Kwa hiyo ungemfanya manager kifupi.
Alafu yeye anatengenezee mtu ambaye anaweza kuja kukaa dukani kwangu ili tuanze kutengeneza duka lingine.
Okay.
Kwa sababu ukisema unamuweka au unamuondoa kama hivyo visa na nini, mwisho wake sio mzuri.
Okay. Mr. Rod, kwa ungefanya unge
Ya kweli kibinadamu, emotionally
Inauma.
Inauma. Kwamba huyu jamaa anatembelea nyota yangu. Inauma. Lakini ukiangalia logically, ukiangalia kwenye upande wa kibiashara, unajua wanasema kwamba matajiri makatili, lakini sio kweli. Yaani matajiri wanaangalia progress kuliko hisia. Kwa hiyo watu wengi ambao watasikiliza hii conversation watasema, ah, wewe namfukuza, namtimua na namfunga, unaona? Sasa hiyo ni emotions. Lakini pale lazima uangalie sasa, huyu jamaa ni A student kwenye game. Sasa mimi amenipiga, amenizidi akili, cha kufanya kama Mo alivyosema, namfanya awe partner.
Unamfanya awe partner. Wengi wangemfukuza. Yeye alichokifanya sasa, story inaendelea. Yeye alichokifanya akamfukuza. Sawa, alimfukuza akaenda kazi.
Baada ya kwenda polisi na nini.
Baada ya polisi pale wakaamua bana, wakapata wezi. Ile mali kule ikaachwa, akamfukuza. Yeye alimfukuza akaenda kwa akakaa baada ya muda fulani, akaenda kwanza kwao, akakaa baada ya muda fulani akarudi tena.
Kaendelea na duka.
Akarudi zake sasa kukaa kwenye ile duka la kwake, akaendeleza game mpaka sasa hivi. Yule tajiri alichokifanya yeye akatafuta kijana mwingine akamwacha ile duka ambalo alikuwepo yule kijana mwanzo. Kwa hiyo akaajiri mtu mpya.
Yule tajiri bado ni mwajiriwa.
Bado ni mwajiriwa. Kumbuka ile ni side hustle business nyingine, ni side yako business. Kaamua kufungua biashara side business ukiachana na ajira. Kwa hiyo akafanyaje? Akatafuta kijana mwingine. Sasa yule kijana mwingine akamtafuta pale. Ile duka likudumu tena miaka 3, lilikaa nafikiri kama miaka 2 likafa. Yaani likawa lina vitu vinauzika lakini mzigo haujai dukani, shelves zinaonekana zile. Hii ni maana yake nini? Kwa sababu maana yake ni kwamba aliajiri mtu ambaye si sasa hivi. Sasa katika njia za kuajiri au katika watu wengi kwenye kuajiri, hapo unapokosea. Unapompata mfanyakazi mzuri alafu tunaita ni top performers wale. Unapopata mfanyakazi top performers akiwa amekufanyia kosa kama yale, ndio kama unaosema usichukue emotion kumfukuza. Na kosa la huyu toka mwanzo, maana yake kosa lake huyu mwenye mali duka alikosea kwa sababu hakuwa na namna yote ya kumguide yule mfanyakazi.
Sawa.
Ulimwacha aendeshe yeye kama. Na katika sifa wafanyakazi wanaitwa top performers, kuna aina tatu kama nne hivi za wafanyakazi. Kuna wafanyakazi wanaitwa top performers ambao ndio huyo kijana alikuwa. Top performers wao they tend to react. They tend to take initiative. Hawangoji hoja. Yaani wao wana check initiative, wanafanya jambo wao kwa kujiongeza.
Wanachukua jambo kama vile ni la kwao.
Alafu wanafanya kujiongeza. Sasa akikutana na wewe bosi, kwa sababu ulimwacha tu free, anaweza kufanya jambo lote akajiongeza. Ndio maana aliona kuna opportunity ya ku expand business. Aka expand bila ku take concern ya kwako, lakini alitake advantage kwamba ile itakuwa ni ya kwangu. Hii sifa wafanyakazi wapo katika kila taasisi. Taasisi nyingi wako. Top performers wanakuaga wao wana take initiatives. Tunasema ni wana maamuzi ya kwao wenyewe. Alafu wanapenda kutupita, kuna njia zao wenyewe wanajua, lakini wanaleta sana matokeo katika taasisi.
Ndio. Sawa.
Sawa? Alafu kwanza tunajifunza aina ya wafanyakazi, alafu tutajua wafanyakazi wa aina nyingine tunawaita hawa ni tunahitaji kama bulldozers au unaweza kusema technicians, mafundi. Hawa wanakuwa medium hapa. Hawa wanakuwa top, hawa wanakuwa medium. Hawa medium ndio tunaita backbone of the business.
Hao ndo wanakuwa ni wale wafanyakazi ambao wanawahi kazini mapema. Wakiwapa deadline wanafanya kwa wakati, ndio hao wanakuwa top performers.
Ndio. Hawataki kukosea.
Hawataki kukosea. Hawa ni wafanyakazi wanafanya kwa bidii, wanawahi, unakuwa hivi mtu yuko very attentive. Lakini sio decision makers kama yule top performers. Top performers ni decision makers.
Sawa.
Anaweza kufanya maamuzi, anaweza kufanya initiative, lakini top performers hawa wana maintain. Na katika biashara unabidi pia, au kampuni au taasisi, unabidi uwe na hawa pia middle. Hao wote lazima uwe nao types of people. Hawa ndo hawa class B au medium unabidi uwe na hawa technicians, kwa sababu hawa ni backbone of business. Hawa ndo wanafanya biashara inakuwa na sustain. Kila mmoja ana umuhimu wake. Halafu kuna hawa wa chini hawa ambao tunaita labda ni hawa wa chini, low performance.
Chini. Low performance.
Hawa bana ndo wale unasikia mshahara mdogo wanazingizia mshahara midogo, au vikao vikao hata vya lunch ofisini ndo kelele zinatoka hapa. Hawa unaona muda wanafanya kazi,
Romance nyingi zinatoka.
Alafu result ndogo.
the result ndogo, nimefanya kazi muda mrefu, aongeza hata mshahara, nimefanya muda mrefu, hawalipi hata kina mgongo. Hawa kuna mambo mengi wana rumors zinaanzaga hapa. Sasa kuna advice nyingi kukuta za wataalamu wa leaderships wanasema kama utagundua una wafanyakazi wengi ambao ni C classes yao, anasema you have to unabidi upunguze ama uwafukuze.
Wale wa chini, low performance.
Ehe. Aidha umeshindwa kuwafukuza ama umeshindwa kuwafukuza, tengeneza kitu kinachoitwa wape target zenye ambazo ni tangible. Yani make sure uwasimamie kwa kuwapa target, majukumu sahihi.
Yeah.
Utafanya hivi, nitakupima hivi, ukishindwa hivi nitakufukuza hapa.
Kuza.
Make sure unawapa hapa. Usipo manage hao, ni toxic, ni sumu, wanaambukiza the whole mpaka watu performance.
Unajifukuza mwenyewe
Mwisho wa siku wewe kama manager utashindwa ku identify huyu ni huyu ni. Sasa back to the story ya ile duka.
Yeah.
Yule mwenye duka alipata A performance, anafanya initiative mwenyewe, expansion mwenyewe, kwa sababu mwajiri yule ile inside business hana mtu wa kuajiri.
A performer, yeah. Yeah.
Kwa akafanya hizo initiative pekee.
Na kama ulivyosema ubaya wa hao top performers, wajanja.
They take initiative. Wajanja, they take initiative. Ndio tunasema usipowapa
opportunity anawahi.
Kwa sababu yani kinachomtofautisha wewe na yeye ni kwamba wewe una mtaji,
wewe una mtaji, yes.
Yeah, anaajiri.
yeye hana mtaji.
Yeye ana mtaji na kila taasisi wako.
Na unakuta hata elimu yao sometimes sio kubwa hivyo. They have creativity ndani, wametengenezwa kufanya hivyo vitu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hawa yule bosi alipata huyu top performer kwa sababu aliweza ku open a second branch without affecting your main business, ile the first branch, bila ku affect akaweza ku first branch.
Yeah. First, yeah. Ah. Huyu jamaa bora uwe partner naye.
Umeona? Sio kila mtu anaweza. What happened ni kwamba yeye alipomfukuza sasa, akaajiri mfanyakazi mwingine kuja kukaa hapa.
Yeah.
Unajua aliajiri mtu gani? Yeye aliomba reference kutoka kwa kanisani, naomba nitafuteni kijana, akaletewa. Sijui mshie mchungaji nitafutie kijana, akaletewa. Kwa hiyo mwisho wa siku akaajiri, yani kitu kwanza nataka mtu mwaminifu, sio mwizi tena.
Oh.
Sasa watu amepreach. Kwa hiyo akamtafutia mtu akamta, kumbe anamletea wale ambao sio mwaminifu, sio mwaminifu, sio mwaminifu.
Sio mfanya biashara pia.
So performer.
Sio performer, amemwajiri C class. Ni wale watu ambao wanalalamika, alafu ndio maana huwa sisi tunafanya recruitment.
Anabidi asubirie
Mtu anapokuambia I want mfanyakazi, unaangalia na nature ya biashara yake.
Sawa.
Nature ya biashara ya dukani inabidi mtu ambaye unaoitaga ni introvert. Ukipata mtu ambaye ni introvert, all introvert.
Anajua kuongea na watu.
Ana ni introvert, hawezi kuzungumza sana na watu, lakini mtu ambaye anaweza kasi moja akatulia.
Sawa.
Duka ni mtu ambaye alitaki mfanyakazi ambaye ni anakaa hapa dakika mbili miguu inawasha, anataka akazurure.
Ana introvert yeye haongei sana, lakini ana communication skills, anajua ku relate na watu, ni mpole, anakuwa makini sana.
Alafu lakini ni mpole, anakaa tu dukani. Kwa hiyo unajua mtu ambaye ana introvert fulani hivi ndio anaweza kukaa dukani. Sasa unaajiri tu mtu unamleta, kumbe unamleta C class wale ambao ni kila saa analalamika mshahara mdogo. Kwanza kukaa tu muda mrefu sehemu moja anachoka.
Hawezi, anachoka.
Alafu hajali ile biashara anaua. Kwa mwisho wa siku ile duka limekaa baada ya miaka 3 likafanya.
Ikafa.
So unaona tunashauri waajiri, usiajiri mtu for reference. Naomba kanisani, naomba share. Kwanza identify mode of wewe mtu unamtaka ni gani kulingana na biashara yako.
vitu gani unafanya.
Hiring model ni nini? Ya kwako kwa ajili.
Yeah. Mfano kama pale kwa Mo. Mo anatakiwa ajiri mtu ambaye anaweza akatengeneza content.
Akatengeneza content.
Kwa sababu anauza electronic devices.
Unaona, accessories. Sasa kama unamwajiri mtu ambaye anakaa tu
anasubiria
anasubiria walking customer,
inakuwa haina
anateseka sana.
Na sote wanajua kutengeneza content. Na vile ni mtu ambaye sio mzururaji.
Sawa.
Kuna mtu by character tu anapenda kuzurura. Ukimweka dukani pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, atafunga katikati.
Anarudi hapo kaenda dukani, katoka kaenda chooni, katoka si kaenda wapi?
Kaenda Chooni anaona hebu nisogee kidogo, mara unamkuta kule anapiga story. Biashara huko.
Sure.
Hebu tuambie wewe kwenye comment. Kijana wa namna hiyo ungemfukuza? Wewe ungemfukuza?
Ungefanyaje?
Au ungemwacha mwendelee kufanya kazi?
Au ungemwacha?
Hapo na useme jibu sahihi katika haya hapa ni lipi?
Stopisha.
Wewe ungefanya nini?
Wewe.